Mtu akipata stroke au akipata maradhi yote mengine wa serikali ambaye ni waziri wa nchi afisi ya makamu wa pili wa rais na baraza la wawakilishi, yeye ndio mnadhimu wetu sisi mawaziri wote wa serikali.
Za watu wenye ulemavu waliofanikiwa kupitia umoja huu wa watu wenye ulemavu.
Hapa Zanzibar kusema kweli ndio mwanzo unachezwa, ulichezwa zamani ukafa, lakini sisi ndio waanzilishi wa jumuiya za watu wenye ulemavu wote, na sisi ndio jumuiya yetu ya mwanzo. Kwa hivyo watu wengi hawajui. Kwa hivyo tumefanya kongamano hili ili watu waweze kutambua mchango wa umoja wa watu wenye ulemavu na mafanikio yaliyopatikana katika serikali na katika jamii. Lakini sitoshe pia kuangalia wale watu ambao walichangia kwa hali na mali, watu wengi hawajui. Kwa hivyo tumetaka kuonyesha kwamba watu wapo na wamefanya kazi kubwa na wanaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo kuwepo kwao na umoja pia ni kitu muhimu sana. Pia mchango wa Mwalimu Khalfani ni mkubwa sana, kwa sababu kaanzisha jumuiya hii yeye kwa nguvu zake, akatumia chake. Lakini pia Mwalimu Khalfani ana mchango wa kimataifa ambao yeye alikuwa ni mjumbe katika kamati ya kuandika mkataba wa haki za watu wenye ulemavu, na pia alikuwa yuko katika mjumbe wa SAFOD, East Africa, EFOD katika masuala ya watu wenye ulemavu. Sasa masuala haya yote sasa hivi watu wengi hawajui, kila mmoja anajiona kwamba yupo tu, lakini lazima tuheshimu watu ambao walifanya kazi wakajitolea, wakatupa muda wao, na haya mafanikio ambayo leo tunajivunia sisi. Hata kupata ajira serikalini ni yeye, kwa sababu elimu Zanzibar kulikuwa hakuna elimu mjumuisho wala hakuna jumuiya. Umoja wa Walemavu ndio uliozungumza na Wizara ya Elimu ukaanzisha deski la elimu mjumuisho. La elimu ilikuwa inaitwa special class, baadaye ikaja integrated class. Sasa hivi Umoja wa Walemavu pia ukamwita Mr. Putin, ukafanya utafiti wa kuanzisha elimu mjumuisho. Kwa hivyo ni sisi ambao tumefanya mambo mengi, hata sera na sheria ya watu wenye ulemavu ni sisi ambao tulikuwa ni chachu ya kufanikisha na kuwepo kwa idara ya masuala ya watu wenye ulemavu. Kwa hivyo huu ni mchango ambao umefanywa na Mwalimu Khalfani pamoja na wenziwe katika kuleta maendeleo ya watu wenye ulemavu wa Zanzibar.
Sote si hatujakuwepo na hakika hiyo na guarantee. Unaona? Tunaviona pale, tunafanya study, wanafanya research, watu wamekuja pale. Tunajiuliza swala moja. Hawa walikuwa wanajenga jengo hilo walikuwa wanafikiria nini? Swala hilo nakuacheni nyinyi wenyewe. Sasa tunajiuliza bado. Walijenga Beti la Ajabu walikuwa wanafikiria nini? La pili tunajiuliza, sisi tumejenga nini cha kuachia watu miaka 100 inayokuja? Sisi tunaripia ile ambayo ni miaka 120 kama hivi. Sie tunawaachia nini ili tukumbukwe miaka 120 inayokuja? Kwa hiyo hayo ni mafunzo ambayo tumepata kutokana na hilo ulilozungumza. Lakini la tatu, mimi nafikiri mjipange vizuri zaidi. Mjipanga, bado kuna leki ya kujipanga, na sio kwenu, hata kwetu sisi sehemu nyingi zipo.
Ambao wamechangia, Mheshimiwa Ahmad Shah naye alikuwa miongoni mstari wa mbele katika watu waliochangia. Mheshimiwa Kwantatu.
Kwa hiyo ili walemavu wapate ajira, lazima nachokifikiria waweze kuanzishwa kama kitu kama academy au kuwa na elimu mbadala fulani ambayo itawawezesha kuweza kuqualify katika ajira, kwa sababu wengi wetu tuna vikwazo ndio vinavyofanya tusiwe qualified katika kuajiriwa. Unapoonekana tu mlemavu, mfano mtu mwenye ualbino, tumezoeleka tunaishia form 2 kutokana na ili uweze kupata elimu ambayo inaweza kuajiriwa lazima uwe na elimu husika. Sasa elimu sio rafiki na sisi, mifumo inclusive education sio rafiki na sisi. Haiwezekani mtu mwenye ualbino mmoja ambaye ana uoni hafifu ambaye yuko katika klasi iliyo na watu si zaidi ya 50, yeye mmoja, ni ngumu mwalimu kuweza kuafford huduma zake. Kwa hiyo uboreshaji wa elimu.
Ajira kwa upande wa ulemavu wa usikivu imekuwa ni changamoto kubwa kwa wakazi wa Zanzibar, na hii ni kwa sababu ajira nyingi huwa zinatolewa kwa kutegemea elimu ambayo tayari serikali imeshaitangaza kwamba mtu hawezi kuajiriwa mpaka afikie elimu ya form 4. Sasa kwa upande wa ulemavu wa usikivu, wengi wao huwa wanafeli mitihani yao kwa kufikia elimu ya form 2 na badala yake kuwa wanakosa ajira serikalini. Lakini vile vile wapo ambao wamefikia elimu ya form 4 na kuendelea hadi vyuo, degree na diploma. Hawa wanapokwenda kufuatilia masuala ya ajira inakuwa ngumu kufanikiwa, lakini mpaka sasa hivi hatufahamu ni kwa sababu gani. Wapo elimu wanazo, sifa wanazo, lakini ile fursa kwa walemavu inakuwa haitekelezwi.
Bado kuna changamoto za ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu katika kila sekta. Tuna changamoto katika sekta za watu binafsi na taasisi za serikali. Tunachokiomba kila sekta, taasisi ya serikali kuwe na specific, yani kama watu wenye ulemavu, ikiwa ni masuala ya ujumuishwaji katika masuala ya kiuchumi, basi kuwe na specific kama kwa mwaka huu bajeti yetu kwa watu wenye ulemavu katika kuwajengea, kuwawezesha kiuchumi, tutawajengea watu 50 au watu 20, ili kwa mwakani tufanye tathmini. Je, katika hao watu 20 katika wizara husika wangapi wamefikiwa na wangapi hawajafikiwa, ili tuweze kujitathmini, na taasisi nyingine, taasisi nyingine.